Umetaka mwenyewe kwenda kuanzisha ugomvi, kilichotukuta ndo hichi. Na hata upigweje usimtaje bosi.
Nisimtaje, labda asinipige vizuri.
Usimtaje.
Kipigo kikinikolea nataja. Mama, mtuhumiwa wako amekamatwa, hivyo kesho atapelekwa mahakamani na kesi yako pia imeunganishwa. Kwa hiyo nenda tuonane kesho.
Za saizi.
Salama salama. Habari? Salama.
Samani, mimi ndo ilibidi waniteke wale majambazi. Na inaonekana hawanijui sura. Wamesema wametumwa na nani?
Yaani kwa nini ujishuku kama wewe ndo ulitaka kutekwa?
Mimi ni mfanyabiashara na nina pesa pia.
Una pesa? Umekuja na gari gani?
V8.
Una nyumba ngapi?
Na nyumba 4.
Utajiri wako jumla ni kama dola ngapi?
Kuanzia dola 100,000.
Yaani kwa hesabu ya haraka haraka ni milioni 250, si ndivyo?
Yaani hiyo ni pesa ambayo haina kazi kwenye akaunti yangu.
Bado una kigezo cha kuitwa bilionea. Tatizo majishtukia sana. Yaani masichini bwana. Yaani masichini anamuinda masichini mwenzake. Una utajiri gani? Mimi jeti yangu nikikupa uuze, unarudisha gharama za magari yako, ujenzi uliojenga na majumba yako, hela yako ya kwenye akaunti. Ikipelea najua ni kama milioni 500. Yaani hapo ukibisha tafuta mteja, uza jeti yangu, ikipelea nitakuongezea.
Sasa mbona mambo yamekuwa mengi? Wale watu watakiwa kuhojiwa.
Usipangie serikali bwana cha kuongea. Tunajua what we have to do. Hapa nakuelewesha wewe, unanipandishia sauti. Mambo mengi unaleta wewe na utajiri wako. Hela za msimu na unakuja kutusumbua. Sasa kesho wanapelekwa mahakamani, ufike na ushahidi. Na sisi tutawabana kinamna yetu, tutapata majibu in case of anything. Tutaambiana asubuhi.
Sawa, kwa heri.
Yaani masikini bwana, unajishtukia kutekwa na utajiri wa dola 100,000, kodi ya mwaka mzima kupanga jengo refu la gharama Dubai. Ndio utajiri wako. Utajiri wako nusu kaputi ndo tutikize vichwa sisi. Genge lenu linaongozwa na nani? Siuzi genge mimi. Kwa hiyo unielewi? Afande, bado tu asemi. Hebu nipishe ni mhoji mimi. Masaa mawili mnamuhoji masikini mmoja. Damu yenyewe haitembei vizuri, mashunda kumpiga asemi. Masikini nsichilize. Hapa hatupo kubembelezana. Tuna uwezo wa kukuachia, kukulipia videni vyako, mara kujifanya mganga, mara Muingereza kwa chizungu gani? Chizungu cha bia mbili, hata ambaye hajasoma akilewa anaongea. Sisi tunamtaka aliye kutuma. Nimetumwa mijini. Ni nani amekuagiza? Mimi Ahmed, mna ushahidi? Kama mimi ni mwizi. This is not fair. I'm a businessman. When I'm in hotel, one woman come and tell umati wa watu I'm mwizi. Shanikuta na silaha. Kwa taarifa yenu, nilikuwa nakupima tu. Kama ni mkweli, CCTV za jengo zimewanasa vizuri sana, kuanzia sura, vivuli mpaka unyayo, mpaka mnavyoongea. Kuna wataalamu wa kusoma lips wamesoma, wametambua kipi mlikuwa mnataka kufanya na jinsi kamera za lile jengo lilivyokuwa nzuri. Tukiwazoom tunaona mpaka damu. Kwa hiyo jipangeni kesho mahakamani na tuchezea akili.
Hii ni mahakama ya kifamilia. Kesi iliyopo mbele yetu ni kesi ya Bwana Yombo Manumbu, anashtakiwa kwa makosa matatu. Moja, utapeli wa kiwanja cha muuzia shangazi yake, kumteka mtu na kujifanya mganga, huku akiwa na mwenzake Komba Mapembe. Huyu anashikiliwa kwa kosa moja tu, ujambazi. Hivyo tusubiri hukumu. Wakili, endeza mashtaka.
Shukrani ndugu hakimu. Kesi hii mimi nitaanza na mwenye kesi ndogo kwanza, kisha ndo utafuata mwenye kesi kubwa. Bwana Komba Mapembe, tarehe 4 Februari usiku ulikuwa wapi?
Hiyo siku mimi nilikuwa nje. Naingia ndani nashangaa nakamatwa. Napelekwa shule, napewa kesi mara usijue eti ubakaji. Nimepewa kesi mara ujambazi. Nimejambazi mimi saa ngapi? Mliniona wapi nyie?
Nimekuuliza ulikuwa wapi? Alafu unakataa nini? Wakati video zimeonekana na zimesoma vizuri mlichokuwa mnakiongea.
Yale maneno tu hata kwenye kanga yapo. Mlikuta na ushahidi.
Mshtakiwa jiheshimu. Jibu swali kutokana na ulichoulizwa.
Komba, haina haja ya kuficha wakati kila kitu kipo wazi. Tunachokitaka sisi hapa ni uthibitishe mbele ya mahakama ni nani yupo nyuma yako.
Nyuma yangu na mgongo.
Hivi unachokijibu unakifikiria?
Nafikiri na dadavua kabisa ndo naongea.
Maana mimi sio jambazi, sina ushirikiano na majambazi. Nionyesheni silaha yangu iko wapi? Mmekuta silaha iko wapi? Sijashika, yani neno tu moja ndio linikamatishe. Huyo huko chizi na pombe zake ndio zimemfanya alopoke.
Nani chizi we mbwa?
Chizi wewe, madeni pa kwenye vikoba. Wewe kwenye vikoba unafanya nini? Wanakutafuta paka hotelini wewe mwizi mwizi wewe.
Mshtakiwa, mbona mwenzako ametulia wewe msumbufu?
Na mimi ndio nishasema sio jambazi.
Hakimu, kwa maelezo ya kushiba kabisa, inaonekana walikuwa wanataka kutekeleza tukio hilo. Kwa mujibu walichokuwa nakiongea, inaonekana mshtakiwa wa pili alikuwa ni kila kitu na walitaka kutekeleza jambo hilo kwa kutaka kumteka mtu ambaye alikuwa amependeza. Na inafahamika ni tajiri mmoja ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, huenda ni kweli walikuwa wanataka kutekeleza tukio hilo.
Kusimamia tu kesi za uongo, nyie mpaka vigugumizi vinawashika.
Hawa watu wamekamatwa pia mwaka jana kwenye kosa la wizi hilo hilo, ina maana wameshazoea. Pia Komba picha zake nyingi yupo na jambazi mkubwa anayetafutwa na serikali. Kwa hiyo huyo ni mtu wake wa karibu, tutawapata pia kupitia hawa hawa.
Wameniediti.
Komba, shuka kizimbani apande Yombo Manumbu.
Huyo ndo mwenye kesi tatu. Mbona mpole hata afanani?
Yombo, una kesi tatu, hivyo tutaanza moja baada ya nyingine.
Okay, but use English please.
Okay, who you are working for?
Ehe.
Nini jibu?
Sijaelewa, ni ask again.
We mzee, wajua Kizungu?
Ndio.
Kiswahili je?
Naelewa kidogo kidogo.
Wakili, muulize wa Kiswahili asituchanganye.
Yombo, unamfanyia kazi nani?
My stomach.
Ndo nani?
Tumbo langu.
Kwa hiyo jambazi unaofanya kwa sababu ya tumbo lako.
You say you not me.
Bado ukaenda kujifanya mganga ukamtapeli mtu 50,000 na mbuzi.
Hayo maswala ya kishirikina. Government doesn't amini shirikina ni shirikina lini au imani.
Aha, kwa hiyo unatapeli watu, alafu serikali ikukamata useme serikali haiamini uchawi, si ndivyo?
You ask you washangaa.
Bado shangazi yako ukaenda kumuuzia kiwanja chake.
Mjini hapa.
Kauziwa kiwanja chake.
Ah, ndio hakimu. Inasemekana yeye alikuwa mbali, mwenye kiwanja huyo. Kwa hiyo ina maana baada ya kukaa muda mrefu alipiga simu atafutiwe eneo lingine maeneo yale yale, ili akija akute maeneo yako mawili. Hivyo aliuziwa kiwanja kile kile alichouziwa mwanzo. Yombo, ni kwa nini ulimuuzia mwenye kiwanja kiwanja chake?
What do you say?
Kwa hiyo we Mwamerika,
As you see.
we kiburi chako kipo kwenye damu. Hakimu, washtakiwa wote inaonyesha jinsi gani wana makosa, ila wanakwepa kwepa tu mpaka naona hakuna shida ya kupandisha tena mashahidi.
Naona tu anavyojizungulusha. Sasa nsikilizwe. Kutokana na maelekezo yaliyotoka pande za washtakiwa na wakili, inaonekana hawa ni wezi waliozoea. Hivyo bila dhamana watarudishwa kituoni na kesho watapelekwa magereza.
Kufanyaje?
Mnaenda kunywa soda na mmehukumiwa kifungo cha miaka 20. Court!
Tufateni na mkuu wetu, najua alipo. Yaani nifungwe peke yangu.